Iliyopita of course alirelease ngoma yake mpya inayofahamika kwa jina Naanzaje, ambapo humo ndani mtu mzima Dully Sykes of course alimshirikisha mwanadada MauaSama, moja ya msanii mkali sana kutokea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, kwa wale ambao mlikuwa mkifuatilia mziki wa mtu mzima Dully Sykes aka Papa Misifa, mtakumbuka kwamba miaka kadhaa iliyopita mtu mzima Dully Sykes of course alikuwa na ushikaji wa karibu sana na msanii Harmonize aka Konde Boy kutokea pale KondeMusicWorldwide. Lakini baada ya mtu mzima Harmonize kuweza kujiondoa ndani ya lebo ya WCB Wasafi inayomilikiwa na nguli wa muziki Bongo Flava nchini Tanzania maarufu kama Diamondplatnumz. By the way, ukaribu wake na mtu mzima Dully Sykes of course ni kama design fulani umekwisha. Na hata unapokuwa ukimuuliza kuhusiana na mtu mzima Harmonize, mtu mzima Dully Sykes amekuwa haweki wazi kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao. Utakumbuka kwamba chemistry ya mtu mzima Dully Sykes na mtu mzima Harmonize ilikuwa chemistry nzuri sana, kwa sababu ushikaji wao ulikuwa tu sio ushikaji wa ukaribu, isipokuwa ulikuwa ni ushikaji wa kufanya kazi. Na kama unakumbuka kipindi hicho mtu mzima Dully Sykes pamoja na Harmonize waliachia track inayofahamika kwa jina la Inde, moja ngoma kali ambayo kiukweli mtu mzima Dully Sykes alikuwa kwenye peak, na kama unafahamu ni moja track ambayo kiukweli watu wengi walikuwa wakisema kwamba Dully Sykes of course amerudi na moto mkubwa, na ilikuwa kipindi ambapo walikuwa wakifanya collaboration na mtu mzima Harmonize. Lakini pia wakaja wakarelease ngoma nyingine inayofahamika kwa jina la Nikomeshe. Of course ilikuwa ni ngoma kali tena kutoka kwa mtu mzima Dully Sykes X mtu mzima Harmonize. Lakini pia wakaja wakarelease track nyingine inayofahamika kwa jina la Kadamshi. Bana, kiukweli ilikuwa ni ngoma kali nyingine ambayo kiukweli ilifanya poa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Na kama unakumbuka kipindi ambapo mtu mzima Harmonize alikuwa pale Usafini, mnafahamu kwamba balaa lake lilikuwa vipi, na unafahamu kwamba mtu mzima Harmonize kwa akifanya collab na mtu yote ilikuwa ni ngoma kali sana. So chemistry ya mtu mzima Harmonize na mtu mzima Dully Sykes ilikuwa ni chemistry nzuri sana, kwa sababu kipindi hicho waliachia ngoma ambazo zilikuwa ni hit song. Hapa tunaizungumzia ngoma kama Inde, ngoma kama Nikomeshe na ngoma kama Kadamshi. Lakini kama nilivyokuambia, baada ya mtu mzima Harmonize kuweza kuterminate mkataba wake pale Usafini na kuanza kufanya kazi zake chini ya lebo yake mpya inayofahamika kwa jina la KondeMusicWorldwide, akiwa anasimamia wasanii kama CountryBoy, mtu mzima Ibraah, mtu mzima Killy pamoja na Cheed. Baada ya hapo hatuoni tena ule ushikaji wa mtu mzima Dully Sykes pamoja na mtu mzima Harmonize. Lakini mtakumbuka kwamba kupitia interview ambazo Dully Sykes alikuwa akifanyiwa, alikuwa akiulizwa kuhusiana na mchongo wa mtu mzima Harmonize kuweza kujiondoa pale Usafini, kitu ambacho mtu mzima Dully Sykes of course hakuwa akizungumzia sana kuhusiana na issue ile, isipokuwa huenda kuna design fulani umwamba huenda labda alimsema labda mtu mzima Harmonize kwa namna nyingine ambayo mimi na wewe hatufahamu, na ndio maana huenda ushikaji wao mpaka this time design fulani ukawa umepotea. Hasa kama unafahamu, kama nilivyokusanua wiki mbili zilizopita, mtu mzima Dully Sykes of course alirelease ngoma yake mpya ambayo alimshirikisha mwanadada MauaSama, na of course amekuwa na media tour akifanya interview kupitia radio station mbalimbali, lakini pia online TV. Hasa siku za hivi karibuni mtu mzima Dully Sykes of course alifanyiwa mahojiano na Global Radio, of course akaulizwa kuhusiana na issue ya yeye kufanya kazi na mtu mzima Harmonize aka Konde Boy kutokea pale KondeMusicWorldwide. Bana, mtu mzima Dully Sykes akiwa pale Global Radio of course alifunguka na kuweka wazi kwamba yeye na mtu mzima Harmonize sio kama P Square ambao kila muda watakuwa wakifanya kazi pamoja, isipokuwa akaweka wazi kwamba kazi ambazo walishafanya na mtu mzima Harmonize inatosha kwa sasa, hawezi kufanya kazi tena na mtu mzima Harmonize, au sio?
Bana, hayo ni maneno ya mtu mzima Dully Sykes aliyofunguka kupitia Global Radio kwamba ngoma ambazo alifanya na mtu mzima Harmonize zinatosha wao, sio kama P Square ambao kila muda watakuwa wakifanya kazi pamoja, isipokuwa this time yeye ana mambo yake na anafanya mishe zake, na mtu mzima Harmonize ana mambo yake na anafanya mishe zake. So huenda huko katikati kukawa kuna mgogoro fulani kati yake na mtu mzima Harmonize. Unafahamu kwamba walikuwa ni washikaji kama nilivyokusanua before, kipindi ambapo Harmonize alikuwa bado yupo chini ya lebo ya mtu mzima Diamondplatnumz, au sio? Lakini pia mtu mzima Dully Sykes of course ameweka wazi kwamba this time anafanya kazi na mtu mzima MimMars, lakini pia anafanya kazi na mwanadada MauaSama. Lakini kubwa zaidi alifunguka na kuweka wazi kwamba this time ana ngoma ambayo amefanya na mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania maarufu kama Ali Kiba. Bana, kwa wale mashabiki wa mtu mzima Ali Saleh Kiba, kaeni mkao wa kula, kwa sababu mtu mzima Dully Sykes ameweka wazi kwamba mpaka this time ana ngoma ambayo amefanya na mtu mzima Ali Kiba na muda wote itaenda kutoka. Bana, hiyo ndo good news ambayo mimi kiukweli niliona sopoa kama ingepita hivi hivi kwa wewe shabiki ambaye unapenda habari nzuri kutoka kwa wasanii ambao wanapatikana kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, au sio? Na kama unavyojua ni kwamba miongoni mwa wasanii ambao walimsaidia mtu mzima Ali Saleh Kiba kwenye industry ya muziki Bongo Flava mpaka hapo unapomuona ni pamoja na mtu mzima Dully Sykes, lakini pia tunamzungumzia AB Skills, na AB Skills ndio mtu wa kwanza kabisa kumwamini mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia akampa nafasi, na kuanzia hapo safari ya mtu mzima Ali Kiba ilipamba moto na kuweza kutoboa rasmi kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia Dully Sykes naye pia ni miongoni mwa watu ambao walimsaidia sana mtu mzima Ali Kiba kimuziki. So kuna collab ambayo wamefanya ya Dully Sykes featuring Ali Saleh Kiba. Bana, unazungumzia vipi kuhusiana kwanza na ujio wa ngoma Dully Sykes featuring Ali Kiba? Bana, niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, langu jina naitwa Xboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.